Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida yetu, vipindi vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kwa muda wa dakika 90 za kipindi maalum cha maswali na majibu. Vipindi vyetu vya Umoja Bible Study vinaletwa kwenu na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas, na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa hewani kwa siku hizi zote na tunaweza kupatikana pia kwa njia ya YouTube. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sasa kwa karibisho dada Priska Mungai Mshana akizungumza kutoka Dallas, Texas, katika kipindi chetu hiki cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas, kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Ni kipindi kingine cha Bible Study, na kama unafuatilia vizuri katika matangazo yetu, itakuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho ya somo lile la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sehemu ya kwanza ulipata kuisikia March 21, 2 weeks ago, kabla ya wiki iliyopita, ambapo na kile kipindi chetu cha maswali na majibu cha mwisho wa mwezi. Mtumishi wa Mungu alitufundisha kipindi hicho alikuwa ni Mchungaji Lillian Joseph kutoka pale Umoja Houston, na naona yuko katika line, nitamkaribisha muda mfupi ujao, lakini in the meantime tafadhali kuwa shemasi, ile flyer ama reminder ile kukaribisha katika kipindi, tafadhali iforward kwa watu wengine watatu, ukitaarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani ya makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sehemu ya kwanza tulijifunza mengi, lakini katika yale mengi tulianza na kitabu kile cha Yohana 4 mstari wa 24, foundation ilikuwa pale, na tuliambiwa kwamba katika sehemu ile ya kwanza Mungu ni nini? Mungu ni roho. Tulipata kitabu cha Yohana 4:1 pale, Wakorintho wa pili 3:17, tuliambiwa kwamba Mungu ni pendo. Tulisoma Yohana wa kwanza 4:8 na vile vile kwamba Mungu ni neno, kama tulivyoongozwa katika ile Yohana ya 3:16. Kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu ataingia katika sehemu ya pili. Atakapoingia ataanza kutufunga kipindi kwa sala ya jioni, atatugusa kidogo pale ambapo tulikuwa tumeishia katika pati ya kwanza, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili kwa dakika kama 40. Tunapata nafasi nzuri ya dakika 10-15 za mwisho kwa siku ya leo kuingia katika kipindi chetu kile cha maswali na majibu. Tunatumaini kwamba umeshakaribisha wengine. Wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Lillian Joseph kutoka madhabahu ya pale Umoja Houston katika kipindi hiki. Karibu tena mtumishi wa Mungu katika kipindi chako hiki cha Bible Study.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amina. Nashukuru sana kwa ukaribisho huo. Dawati zima la Bible Study, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Basi tafungua kwa maombi then tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tuko mbele yako tunakushukuru e Bwana, tumejihudhurisha tena kwa ajili ya kupokea kile ulichokiandaa kupitia mimi kama chombo tu ukanitumie e Bwana, lakini ukasikike wewe, ukafundishe wewe, ukafafanue wewe, ukajidhihirishe wewe kupitia neno hili jioni ya leo. Tunafungua akili zetu tupate kuelewa maandiko. Tutakapotoka hapa Baba, hatutakuwa kama vile tulivyoingia. Tutakwenda kujua kitu kipya, tutakwenda kujua mambo mapya ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Tuondolee ule utashi, kile kivuli ambacho kimekaa, ule ugumu, ile mioyo migumu ambayo haitaki kuelewa maneno. Baba, tunaiondoa hiyo mioyo, tunaingiza, tunaita roho za uelewa, tunaita ufahamu, tunaita uelewa, tunaita utii katika kusikiliza neno lako katika madhabahu hii. Baba, tunakukaribisha ukaanze na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Basi muktasari kidogo, naona ameshatoka Kajeri, lakini nitasema machache. Wiki ile iliyopita ambayo tarehe ameitaja mtumishi wa Mungu kaka Jerry, tuliangalia kuwa Mungu ni nani na tukaangalia uhalisia wake, na tukaona kama maneno ambayo ameyataja, mistari tuliokuwa tumeisoma, tukaona kwamba Mungu ni roho, lakini Mungu ni upendo, Mungu ni neno. Kwa undani tuliangalia Na yote hiyo ilikuwa ni katika kutujulisha kwanza, kwa sababu tuko katika hili somo la kutaka kujua kwamba jinsi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. So nikasema hata katika maisha ya kawaida huwezi kuwa na mahusiano mazuri na mtu kama haumjui kwa karibu. In order, yani ili uwe na mahusiano mazuri na mtu, hata kama ni mke na mume, hata kama ndio mtarajiwa mnataka kuja kuoana baadaye, lazima mpate muda wa kujuana. Lazima umjue huyu mwenzangu ni yukoje, ni nani, ubini wake ni upi, anatokea wapi, ni kabila gani. Jinsi hiyo utaweza kuwa naye karibu, kwa jinsi hiyo utaweza kumchukulia, kwa jinsi hiyo unaweza ukawa naye, unaweza ukawa na mahusiano naye, kwa jinsi hiyo utajua jinsi ya kuendana naye sawa sawa na Mungu wetu. Kama hatutamjua Mungu wetu ni nani, hatutaweza kuweza kuendana na Mungu wetu. Kama hatutamjua Mungu wetu ni wa jinsi gani, hatutaweza kumwabudu. Ndio maana hata katika kumwabudu katika roho na kweli itakuwa ngumu sana pale ambapo hatutamjua huyu Mungu tunayetaka kumwabudu ni nani. Lakini pindi tutakapojua kwamba Mungu tunayetaka kumwabudu ni nani na wa asili gani, ni kwa jinsi gani, tutaweza kumwabudu bila wasiwasi wowote. Tukasoma katika kitabu cha Yohana 4:24, tukasema Mungu ni roho. Tuliona hiyo, na katika Wakorinto ile kile kipindi kipisi cha kwanza kabisa ile A inasema basi Bwana ndiye roho, katika Wakorinto wa pili 3:17. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo nitaishia hapo ili tusichukue sana muda, kwa sababu somo ni pana sana. Ili somo ni pana, lakini nimejaribu kulifupisha, nimejaribu kuchukua vitu vichache ambavyo vinatugusa katika maisha ya kila siku, ambavyo vitatusaidia kujua katika matendo yetu na jinsi zetu jinsi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunamwabuduje Mungu katika roho na kweli? Yohana mstari wa kwanza tutakwenda kwa nao ni ule mstari ambao nilisema ndio msingi, ambao ni Yohana hiyo sura ya 4 mstari wa 24. Lakini katika hii Yohana sura hii katika hiyo tutasoma huko baadaye, tutakwenda kusoma mistari mirefu zaidi, lakini sasa kwa ajili hii ni msingi. Nasoma tena Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa. Sasa leo nataka kusisitiza hapa imewapasa. Namba kama unaandika pigia mstari kwenye hapa imewapasa. Kumwabudu katika roho na kweli, imewapasa. Sasa imewapasa, ukienda kwenye ukisoma katika Kiingereza inasema must. Must. Mahali popote inaposema must au imewapasa, maanake hakuna njia mbadala. Maanake hiyo ndio njia pekee unatakiwa uifuate kufanya hilo jambo. Ukishaambiwa inakupasa kupita njia hii kama unaelekea mahali fulani, maanake hakuna njia nyingine ya kuchakachua. Maanake ukijaribu kutafuta njia nyingine unaweza usifiki kule, unaweza usifiki kabisa, utapoteza wakati. Yamkini kama unaweza ukafika, lakini utafika umepata na kibiongo, yaani itakuchukua muda mrefu sana ukifika pale, yani wewe ni sijui utakuwa una hali gani. Kwa hiyo ukiona mahali katika kusoma Biblia, ukiona mahali imeandikwa imewapasa au imesema must, maanake hiyo kitu haina njia mbadala, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye ambaye ndiyo Mungu, imewapasa, imetupasa. Na wewe unaweza kujiambia imenipasa ni mwabudu katika roho na kweli. Sasa katika huu mstari hapa sasa tunaangalia sasa katika huu mstari wa msingi hapa, Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Yesu anatuambia nini katika huu mstari? Au Yesu anajaribu kumwambia nini huyu mama? Kwamba katika yote unayofanya lazima umtegemee Mungu, lazima umwangalie Mungu, lazima ujue yeye ni Mungu ili uweze kumwabudu katika roho na kweli. Tutakwenda kuona huko mbele zaidi kwa marefu zaidi. Yaani kutokea ndani yako, ndani ya roho yako, sio kwenye hisia, ndani ya roho yako lazima umwabudu yeye katika roho na kweli. Lazima yeye ndo umweke kuwa senta ya maisha yako, umweke kati ya maisha yako. Yaani bila yeye Ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu ni kumweka yeye kuwa senta ya maisha yako, kati ya maisha yako. Sijui niseme neno gani la Kiswahili ambalo naweza kusema senta, ambayo ni kwamba ndio chemchem ya maisha yako, kwamba yeye ndio msambazaji wa maisha yako, kwamba bila yeye hutakuwa na pumzi, bila yeye hutaweza kupumua, bila yeye hutaweza kufanya chochote. So katika matendo yetu yatupasa kuenenda na yale anayotaka tufanye. Hiyo ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu. Unaweza wazi kabisa ukaenda kanisani ukaimba na kusifu, hiyo pia ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu, lakini ni njia tuliyoizoea, tunaishiaga pale tu. Tunaenda kanisani, tunaabudu, tunapiga mapambio, tunapiga makofi, tunaimba zaburi, tunaimba kila kitu, lakini tukitoka pale tunaachia pale pale, tunaachia pale pale. Na hiyo sio, yani hiyo tunakuwa tumemaliza, na hayo haifai, haifai kabisa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 3:3, Wafilipi 3:3, Wafilipi 3:3 nasema, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona faraja juu ya Kristo Yesu, wala hatutumii, wanasema wala hatutumaini mwili. Kwa hiyo roho yetu ambayo ndio chimbuko letu, sisi tunaishi katika mwili, roho zetu ndizo zinazotakiwa haswa ziambatane na Mungu katika kufanya kila tunalolifanya. Tunatakiwa tuwe tuko tohara, yani maana sisi tu tohara, tumetahiriwa mioyoni mwetu. Kama nilivyozungumza, unaweza ukamwabudu Mungu kwa kusifu na kuabudu kama kawaida tunavyoimba tukiwa makanisani, hata ukiwa mwenyewe nyumbani unaweza kuabudu na kusifu. That's one. Hiyo ni njia tu mojawapo ambayo tena inakuingiza. Kwa maana gani? Kwa sababu wakati mwingine hata tunakuwa makanisani tunaabudu, tunasifu, lakini tukitoka hapo ukirudi nyumbani magomvi yanaendelea. Mtu aliyetoka kuabudu katika roho na kweli, akifika nyumbani hawezi kuanzisha magomvi, kwa sababu roho wa Mungu aliye ndani yake atampa simila ya kuweza kuendana na yule mtu aliyekuwepo pale ambaye anaweza kuanzisha magomvi. Lakini utakuta Wakristo wa leo, sisi wenyewe ndo tunayaanzisha magomvi, sisi wenyewe ndo tuna midomo michafu wakati unazungumza kwamba umetoka kuabudu katika roho na kweli. Ndio maana anakwambia hili somo ni pana sana, ukiliangalia kwa jinsia utakuwa umeishia tu hapo, lakini hili somo ni pana, nimeliweka katika muktasari tu. Sasa namba, ukiacha kusifu na kuabudu, kitu cha kwanza kabisa ambacho ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu ni imani. Wewe na mimi kuwa na imani juu ya huyu Yesu Kristo anazo, juu ya Mungu wetu, ni njia mojawapo ya kumsifu Mungu, ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Utaniambia vipi? Na kuelezea kumwabudu Mungu usiyemwamini. Huwezi kusali au kuombea watu kama huna imani na huyu mtu, huyu Mungu. Huwezi hata kufanya chochote, huwezi yani hata katika hali ya kawaida kama huna imani na yule mtu mwenza wako, hata kukaa naye karibu hutaweza kukaa naye karibu. Lakini kama umejaa imani juu ya mtu, utampenda, utamwamini, utakuwa naye karibu, utafanya kila lipendezalo machoni kwa yule mtu, kumfurahisha. Sasa huyo ni binadamu, imagine kwa Mungu, imagine kwa Mungu. Kwa hiyo haiwezekani mtu kuwa na wasiwasi ndani yako juu ya Mungu afu ukasema namwabudu Mungu. Kila unaposali una wasiwasi, kila ukikaa roho inawakawaka, yaani hujatulia, maanake una shida ndani yako, ndani ya roho yako kuna shida ya imani. Hiyo nimekuambia njia mojawapo ya kumwabudu Mungu ni kuamini 100% kwamba huyu ni Mungu wangu. Kwa hiyo pia ni njia ya kumwonyesha Mungu kwamba ninakuabudu Baba, kwa sababu ninakuamini, inakupelekea kumwabudu Mungu. Ukiwa na imani na Mungu utatembea katika njia zake. Hiyo ni njia ya kumwabudu Mungu. Ukimwabudu Mungu utatembea katika njia zake. Ukiwa njia mojawapo pia, njia mojawapo au jinsi ya kumwabudu Mungu ni kutembea katika njia zake kwa imani. Kwa imani utafanya yampendezayo, utafuata maagizo yake, na jinsi utafanya jinsi ile anakueleza ufanye nini. Utakuwa mtu wa kusamehe. Mtu yeyote ambaye hana imani na Mungu ni mgumu sana kusamehe wengine. Ndio maana unaona tulizungumza kwamba Mungu ni pendo. Kwa maana hiyo Mungu alimtoa mwanae pekee.
Tumetoka kusherehekea Pasaka. Alimtoa mwanae pekee kwa kutusamehe sisi dhambi aje afe. Yesu akabeba dhambi zetu zote akafa pale juu msalabani. Sasa wewe unawezaje kumwabudu Mungu kama husamehe? Njia mojawapo nyingine ya wewe kuonyesha kwamba unamwabudu Mungu katika roho, unatembea katika mapenzi ya Mungu, kumwabudu, kumuonyesha kabisa kabisa Mungu nakupenda na kuabudu ni kusamehe. Mkristo yeyote, na hii ni wazi kabisa, kama hausamehe wengine, maanake wewe shida yako ya imani kwa Mungu kuna shida, una shida. Lazima ujiangalie mara mbili mbili. Roho wa Mungu naomba aseme na wewe leo hii, baada ya kumaliza hili somo, kila mtu ajichunguze roho yake. Ni wapi unakwama? Unazungumza kama unamwabudu Mungu, sio kuimba tu, sio kuinua mikono juu na kunena kwa lugha. Matendo yako je? Lazima yajidhihirishe kwamba unamwabudu Mungu. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu sio tu kwa maneno, kwa matendo yetu. Tutaona huko mbele. Ukiwa mtu wa kusamehe, utakuwa mtu mwenye upendo, utafanana na yeye. Kwa hiyo utaendana na yeye, na ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu. Matendo sura ya 24 mstari wa 14. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 14. Anasema, ila neno hili naungama kwako, ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita, kwa njia ile ambayo waiita uzushi. Sikiliza hapo. Ndivyo ninavyomwabudu Mungu, Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Hiyo ni katika Matendo sura ya 24 mstari wa 14. Ninayaamini yote. Anasema ila kwa neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi. Kumbe kuna watu wanaita njia zingine za Kikristo uzushi, kwamba kumwamini Mungu kwetu sisi ni uzushi. Lakini anasema hivi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote anasema yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Unaona hapo tunaendelea. Sasa acha nikukumbushe kitu kimoja. Unaona, katika wokovu, kabla mtu hajaokoka, mtu huyo lazima, kabla ya kusema ile sala ya toba, lazima awe ni mtu aliyeamini. Lazima mtu huyo aamini ya kwamba kuna ukombozi, kuna salvation, ya kwamba huyu Yesu aliyekufa msalabani ndiye Bwana na Mwokozi, kwa kunena yale maneno, kwa kujua kwanza katika moyo wake kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu na amekufa msalabani na amefufuka, na mimi sasa kwa imani yangu ninaamini kwamba huyu ndiye Bwana na nakwenda kuokoka. Hiyo ni njia mojawapo, like I said, ya kumwabudu Mungu katika roho, kwa kuamini, kwa kuwa na imani. Tunakwenda kusoma kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 14. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 14. Na like I said, nimechagua mambo machache sana ili ni somo pana sana, na nimefanya hivi kwa makusudi kwa sababu ya muda niliopewa. Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 14. Nakwenda kusoma. Kwa maana kwa moyo mtu huamini. Sikiliza kwa makini. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahirika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Mstari wa 13, anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa huwezi kuliitia jina la Bwana kama huna imani. Basi amwita, anasema katika mstari wa 14 kuna maswali matatu pale. Mimi nakwenda lile swali la kwanza tu. Anasema basi anasema wamwitaje yeye asiye muamini? Kumbuka mstari wa 15 anasema kwa kuwa kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Swali linakuja, basi anasema wamwitaje yeye wasiyemwamini? Kama huna imani huwezi kumwabudu Mungu kwa matendo yako.
Tunamwabudu Mungu sio tu kwa kusifu na kuimba, tunamwabudu Mungu kwa matendo yetu. Mojawapo kubwa ni imani. Utamhitaje yeye kama humwamini? Kwa hiyo angalia imani yako imekaaje. Angalia mtumishi wa Mungu, imani yako, imani yetu, tuangalie imani zetu zimekaaje katika hii kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Itatusaidia kutokuwa na maswali maswali ambayo kidogo kama Mkristo hautakiwi kuuliza maswali. Inakupasa ujue wewe kama Mkristo kumwabudu Mungu katika roho na kweli ikoje. Kwa sababu iko wazi kabisa katika Biblia. Tunaendelea katika Warumi sura ya 6 mstari wa 18.
Amen.
Tunakwenda kusoma pale Warumi 6:18. Warumi 6:18, neno la Mungu nasema hivi: kwa kila sala na maombi mkisali kila wakati katika roho. Kwa kila sala, hicho kipengele tu ndio nilikuwa nakihitaji. Kwa kila sala, kwa kila sala na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kumbe pointi nyingine ni kwamba unaweza ukasali mahali popote, unaweza ukamwabudu Mungu mahali popote pale ulipo. Ukiwa kwenye gari unaweza kumwabudu Mungu, ukiwa peke yako nyumbani unaweza kumwabudu Mungu, ukiwa kanisani unaweza kumwabudu Mungu kwa kuliitia jina lake ndani yako, kwa kuomba. Kitendo cha kusema kwamba unasali na kuomba na kuomba, tayari ile ni kwamba unamwamini huyu Mungu na unamwabudu huyu Mungu. Ndio maana uko katika maombi katika roho ukiwaombea watakatifu. Hauwezi kufanya hilo jambo kama una imani. Huwezi kufanya hilo jambo kama una imani, vinginevyo utafanya tu mdomoni. Moja ya vitu ambavyo vinafanya maombi yetu wengi hayajibiwi kwa sababu hatuombi katika roho. Hatuombi katika roho. Tunaomba katika hisia. Tunaomba kwa sababu tuna hofu. Tunaomba huku tuna wasiwasi, huku tuna doubt. Kwa hiyo hiyo haiwezi kufanyika. Kwa hiyo Mungu unaweza ukamwabudu popote. Tukumbuke hilo. Mungu tunaweza, kwa sababu yeye ni roho, tunaweza tukamwabudu mahali popote, uwe rohoni kwako. Mungu anaishi ndani yako. Tutakwenda kuona mistari huko mbele. Sasa basi, sasa nataka turudi sasa, nikurudishe tena katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 4. Kwa sasa hivi tutakwenda kuanzia mstari wa 20. Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 26. Tutakwenda kusoma pale kwa haraka. Naomba utege sikio unisikilize. Yohana sura ya 20, sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 26. Nakwenda kusoma. Sasa nataka uone maelezo haya. Kwa nini nimesema Mungu unaweza kumwabudu popote? Nataka upate hapa. Katika hii utapata kuelewa kwa nini Mungu unaweza kumwabudu popote. Kwamba zamani zile walikuwa wanakwenda kumwabudu Mungu mahali fulani tu katika Agano la Kale. Walikuwa kabla Yesu hajafa msalabani. Walikuwa wanakwenda inabidi waende mahali fulani kwa muda fulani milimani. Lakini kwa sasa sisi ni tofauti baada ya Yesu kufa na kufufuka. Ndio maana alikuwa anamwambia yule mama, saa yaja nao waabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Manake kutakuwa hakuna specific location kwamba eti lazima mwende mlimani tu. Unaweza kwenda kanisani kweli, nenda ukamwabudu, lakini sio tu mahali pale peke yake ndio unaweza kwenda kumwabudu Mungu. Naomba tusome Yohana 4:20 kuanzia Yohana 4:20 mpaka 26. Nakwenda kusoma. Basi baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali pa tupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Unaona, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, sikiliza hapo, saa inakuja, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Unaona, Mungu anawatafuta watu wa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ndivyo Biblia inazungumza. Mungu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa. Nimekwambia kumbuka neno imewapasa, kwa Kiingereza must. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Mstari wa mwisho 26, Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye. Mimi nisemaye nawe ndiye. Yule mama alipata bahati sana. Yule mama alipata bahati sana. Sasa hapa unaona Yesu anajaribu kumweleza yule mwanamke, ninyi mnaabudu hivi. Na yule mama akamwambia, sisi nyinyi mnasemaga tunamwabudu Mungu katika mlima huu, lakini nyinyi mnazungumza kwamba Yerusalemu ndio mahali sahihi. Lakini Yesu akamkanusha akamwambia, hata huko Yerusalemu haitakuwa, watakaomwabudu Mungu itakuwa katika roho na kweli. Maanake ndani ya mioyo wale wenye imani ya kwamba Yesu ndiye Bwana, wale wenye kujua kwamba mfalme wa Bwana Yesu Kristo ndiye aliyekufa msalabani akamaliza yote, akachukua madeni yetu yote, huyo ndo anafaa kuabudiwa katika roho. Maanake unaweza ukamwabudu ukiwa kwenye gari, unaendesha gari huku unamwabudu Mungu kwa kumsifu, kwa kumshukuru, kwa kumuitia jina lake, kwa kuombea wengine, kwa kuimba. You can do that. We can do that. Mungu anaishi ndani yetu. Mungu anaishi ndani yetu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Timotheo wa kwanza 1:17. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, asiyeonekana, afu koma. Yaani hakuna mabishano kwamba Mungu ni roho, haonekani kwa macho yako ya nyama. Maanake unaweza ukamwabudu ndani yako wewe, hata usipofungua mdomo you can still, unaweza kuendelea kumwabudu Mungu katika roho, katika magenge, katika sehemu yenye vurugu. Unaweza ukakaa ndani ya roho, ukakaa kimya na ukamwabudu Mungu mpaka wengine wakashangaa kwamba huyu mbona kakaa hivi, kumbe uko busy unamwabudu Mungu wako, ukazima kabisa kelele zote za pembeni. Ni Mungu, the invisible God. Kwa macho ya mwili hivi huwezi kumwona hivi, lakini kwa macho yako ya roho you can see God. Sasa narudia tena huu mstari katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu pekee, asiyeonekana, Mungu pekee, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Mstari huo unajieleza kabisa. Mungu anaishi ndani yetu. Ndio maana katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4, nakwenda kukusomea Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4. Inasema hivi, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, naye nasema nanyi mmewashinda. Sikiliza hapa, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yeye kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Yaani hakuna jambo wewe mtoto wa Mungu ambalo litakushinda, kwa sababu wewe umetokana na Mungu, na Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye dunia, kuliko shetani aliye katika hii dunia. Kwa hiyo wewe unapotakiwa kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu wako katika roho na kweli, kwa ushujaa, ukijua kwamba Mungu ni roho na mimi namwabudu katika roho, hakuna litakalonipata mimi baya. Lakini utakapotia wasiwasi, utakapokuwa na wasiwasi na hofu na mashaka, pale kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo yatupasa kuwa na ufahamu ya kwamba Mungu ni roho, naye anataka tumwabudu katika roho na kweli. Kwanza kwa njia ya imani, lazima tumwamini kwamba huyu Mungu yupo, then tunaweza kabisa tukamwamini bila mashaka kabisa. Kitu cha pili, kwa hiyo imani ilikuwa ni kitu cha kwanza. Jambo la pili ambalo tunakuliangalia, jinsi ya kumwabudu Mungu, vitu gani vinasaidia katika kumwabudu, jinsi gani ukiacha kuimba na kuabudu, tumezungumzia imani. Sasa kitu kingine tunachokwenda kuzungumzia ni kujitoa kama dhabihu kwa Mungu, kwa kukataa matendo mabaya kama uzinzi, uasherati, roho mbaya, ufisadi na kadhalika, na mambo kama hayo. Tunakwenda kusoma katika kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Tunapomwabudu Mungu tunatoa dhabihu. Kwa miili yetu sisi unaweza njia mojawapo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni katika kuiweka miili yetu kuwa wakfu, kuitenga miili yetu kuwa dhabihu takatifu. Nakwenda kusoma tena. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msiifuatishe maana ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unaona? Tunakwenda sasa kusoma tena kitabu kingine kushindilia hii point. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi vitwaeni, anasema basi vitwaeni viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Nitarudia tena. Basi hamjui ya kwamba miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya, anasema basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na yeye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi itendayo, anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Maanake miili yetu hii inakuwa dhabihu, tunatakiwa tuitiishe. Tamaa za mwili zikiwaka zitiishe, hasira zikija zitiishe, faraka zikija zitiishe. Weka mwili wako wakfu uwe nini? Dhabihu kwa Mungu. Mtukuze Mungu, mwabudu Mungu kwa kutumia mwili wako, kwa kutenda matendo mazuri, kwa kukataa. Sio kama hayatakuja matendo hayo, yatakuja. Tamaa zitawaka. Mwili umeumbwa katika mwili, lazima tamaa zije, lazima utamani vitu fulani fulani. Ndio maana hata shetani anaweza kukujaribu kwa hasira, kwa ghadhabu, kwa hiki na kile, lakini tunatakiwa tuzishinde, kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye wa hii dunia. Anayetuletea majaribu ni mdogo, ila anayeishi ndani yetu ni mkubwa, na haishi kutuletea majaribu. Ni kama simba angurumaye, anaenda huku na huku akitafuta nani wa kumdevour. Anatafuta sisi, aende kutafuta wapagani, aende kutafuta wale wa dunia, kwa sababu tayari ni wa kwake. Kwa hiyo tamaa zitakuja, lakini yatupasa kuzishinda, kutiisha hii, kwa sababu tunajua kwamba tunatambua kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu na tunatakiwa tumwabudu Mungu kwa kupitia miili yetu. Nimekwambia kumwabudu Mungu katika roho na kweli sio tu kuimba na kusifu kanisani, ni katika matendo yetu lazima yajionyeshe. Ndio maana naambia utawatambua kwa matendo yao, utawajua kwa matendo yao. Mti unazaa matunda gani? Wewe unatoa matunda gani? Kwa ni swala la kujiuliza, ni somo la kulitafakari na kujiuliza, hivi mimi kweli ninamwabudu katika matendo, katika roho na kweli? Katika mwili wangu je, namwabudu Mungu? Katika imani yangu je, niko vizuri? Na kama uko vizuri, jirekebishe. Masomo kama haya yanapokuja ni kutusaidia tunyooke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nasikika.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo kwa kujiweka safi, kwa kujisitiri, lakini pia kwa kuto kujiingiza katika mambo yasiyofaa, kwa kutunza miili yetu, kwa kuivisha miili yetu kwa nguvu ya Mungu. Ni ngumu kibinadamu, honestly. Ukienda duniani wanakwambia the struggle is real kabisa, lakini kwa Mungu tunayaweza yote, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu. Tunayemwabudu, tunayemjua Mungu wetu aliyetufia msalabani ni mkuu, yuko ndani. Miili yetu inatakiwa iwe hekalu, tunamtumikia Mungu katika roho na kweli, kwa kutoa miili yetu kama dhabihu, kwa kuto kujiingiza katika mambo yasiyofaa, kwa kuyashinda hayo yote yanayokuja. Kwa sababu nimekwambia mtumishi wa Mungu, yanakuja, yapo, na kama hayajakuja utasubiri, utakuja. Lazima shetani atakujaribu as long as umejitoa wewe kwa umejitoa katika wokovu, uko katika wokovu, lazima shetani atakujaribu tu, lazima atakuletea vishawishi. Vipo vingi tu. Sasa tunakwenda kuangalia katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya, kama nilivyozungumza, unaweza kumwabudu Mungu katika kuimba, katika kutaja sifa zake, katika kutaja matendo yake makuu, lakini miili yetu tunatakiwa tuitishe. Tunatakiwa tumwabudu Mungu kupitia matendo yetu kama Yesu alivyokuwa. Yaani flesh ya Yesu ilikuwa haifanyi kazi. Ndio maana alikuwa anaweza kuamka alfajiri sana kabla ya watu wote, anakatisha usingizi. Flesh ikifa, flesh ikiwa miili yetu tukiitiisha, saa yoyote ya maombi unaamka kuomba, kwa sababu unajua nani unaenda kumwombea, unakwenda kumuomba, unamjua yule Mungu unayemwabudu. Ndivyo Yesu alivyokuwa, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunayaweza. Biblia inasema hivi katika Warumi 8:27. Yeye Warumi 8:27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo tunaweza, kwa sababu Roho yule anaishi ndani yetu, anajua nia zetu. Kwa hiyo kama unamwabudu Mungu katika roho na kweli, atajua nia yako ndani yako. Mungu mwenyewe atajua, na dhamira itakusuta. Mtumishi wa Mungu, dhamira ikikusuta ndani yako ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Maanake Mungu anajaribu kukukumbusha, Mungu anakusemesha kwamba mwanangu, hapa hii ni kitu ni wrong, what you are doing is wrong. Hata kama unaona inakupendeza, unajisikia raha kufanya, lakini kama dhamira inakusuta, stop it. Maanake Roho Mtakatifu kama wewe ni Mkristo alafu unafanya mambo ya ajabu alafu dhamira haikusuti, ujue umekufa. Umekufa kwisha kabisa. Yaani wewe bora tu ujiite wa mataifa. Kwa hiyo haraka rudi. Lakini kama unaona dhamira ndani yako inakwambia hapana, maanake Roho Mtakatifu anasema wewe ndani yako, anakuambia hasha, hapa si sawa. Unafurahia vipi? Mwingine anaumia, wewe unafurahia. Roho wa Mungu atasema na wewe as long as bado una uhai wa kiroho ndani yako. Zaburi ya 133, Zaburi 133 mstari wa 23 na mstari wa 24. Zaburi ya 139, sorry, Zaburi ya 139, sorry, Zaburi ya 139 mstari ule wa 23 na wa 24 anasema, E Mungu, unichunguze, unasema uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia ile, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Naona Mungu anafanya kazi ndani yetu. Hata Daudi alikuwa anamwambia Mungu hivi kwamba Mungu nichunguze. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa Wakristo sisi tunatakiwa tufanye. As long as unataka kumwabudu Mungu, ni na huko ndio kumwabudu Mungu, kumruhusu Mungu afanye operation ndani yako, ndani yetu. Lakini tukikaa hivi tu wagumu wagumu, kumwabudu Mungu itakuwa shida. Kwa hiyo true worship, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ni lazima tuwe ni watu wenye nidhamu katika ibada. Lazima tuwe watu wa kumwabudu Mungu, kufuata njia zake zinazungumza nini. Kumwabudu Mungu ni kufanya matendo mazuri ya kumpendeza. Anasema nini katika Biblia? Kuna katika nyumba yake unatakiwa ufanye nini? Tunatakiwa tufanye nini katika nyumba ya Mungu? Kumwabudu Mungu, tunatakiwa tumuombe Mungu kwa imani. Tunatakiwa tumtii Mungu katika maagizo yake. Tunatakiwa tumtumikie Mungu. Kumwabudu Mungu ni kuitoa miili yetu kwa kumtumikia. Katika madhabahu hii, madhabahu yote uliko, unatakiwa umtumikie Mungu, sio kwa kinafiki. Sio huku unatumika huku pembeni unanungunika. Haitakiwi kuwa hivyo, maanake hiyo sio imani. Maanake huko sio kutumika, maanake huko hujajitoa kikamilifu, hujajitoa 100%. Kama umejitoa 100%, utakuwa ile truthful, utakuwa una ule ukweli kabisa ndani ya moyo wako, na Roho wa Mungu ataichunguza nia yako, na Roho wa Mungu atajua nia yako, na Roho wa Mungu atakusaidia pale utakapoomba msaada. Hiyo ni moja ya kumwabudu Mungu. Kitu cha tatu na cha mwisho, nimesema naongea mambo machache sana ambayo tunayafanya kila siku. Somo ni pana na ni refu. Kitu cha tatu, katika hali ngumu kumwabudu Mungu, yani katika hali ngumu bado yatupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunamwabuduje Mungu katika roho na kweli katika hali ngumu? Ayubu 1:20. Ayubu 1:20. Ayubu 1:20. Biblia inasema, ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Wote tunaijua habari ya Ayubu. Watoto wake wote walikufa, mifugo yake yote ilikufa, wafanyakazi wake wote walikuwa wanabakiwa mmoja tu kuja kuleta habari. Kitu kikubwa kilitokea pale. Katika hali ya kawaida, mimi na wewe tungefanya nini? Kwa jinsi tunavyopenda watoto wetu, kwa jinsi tunavyopenda mali zetu, kwa jinsi tunavyojipenda wenyewe, tunge perhaps kama mke wa Ayubu tungetaka kumkufuru Mungu, kwa sababu mke wa Ayubu alimwambia mume wake, si umkufuru Mungu ufe. So you can tell yule mama Ukristo wake ulikuwa wapi. You can tell imani yake yule mama ilikuwa imetetereka kiasi gani. Hata katika hali ya kawaida imani yake ilikuwa imekaaje yule mama. Lakini pia you can tell imani ya Ayubu kwa Mungu ilikuwaje. Ayubu alikuwa ni mtu wa kumtukuza Mungu. Kila asubuhi anakwenda kutoa dhabihu, kila asubuhi anakwenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake wote, kumshukuru Mungu. Ndipo hapa akainama na kusujudu. Alimsujudia Mungu. Maana yake kwamba hata katika hali ngumu vipi tunayopita, ijalishi umepoteza mtoto, umepoteza mume, umepoteza kazi, unaumwa vibaya, yatupasa kumshukuru Mungu katika hali zote. Yatupasa kumwabudu Mungu kwa kumshukuru, kwa kuliitia jina lake, kwa kumtukuza na kumwambia Mungu, hata katika hili gumu bado ninakuabudu. Hiyo ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio tu kuinua mikono kanisani na kuimba na kupiga vigelegele na kurukaruka, lakini katika matendo yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku, yatupasa kumwabudu Mungu kwa kumshukuru, kwa kumtukuza hata katika hali ngumu tunazopitia. Mwanzo 22:5. Mwanzo 22:5. Mwanzo 22:5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Tunajua ya kwamba hapa Ibrahimu alikuwa anakwenda kumtoa mwanae sadaka, na hayo alikuwa ni maagizo ya Mungu. Hata katika hali ngumu, pamoja na kumshukuru Mungu, lazima tuwe watii. Njia mojawapo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kuwa mtii. Ayubu alitii. Yesu alitii mpaka msalabani, mpaka amekufa msalabani kwa kutii, kama kondoo alipelekwa pale kondoo, kwa kutii, kwa matendo. Utii kwa Mungu ni ishara ya kumwabudu, hata katika jaribu gumu, hata katika kumtoa mtoto wako sadaka. Kuumwa vipi, bado katika hali yetu ya kuumwa, katika hali yetu ya huzuni, katika hali yetu ya kusononeka, Mungu atakwambia toka, nenda kahudumie. Unatakiwa utii uende ukahudumie. Toka, nenda kashuhudie. Unatakiwa utii uende ukashuhudie. Fuata maagizo ya Mungu. Huko ndio kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atusaidie sana. Ninatumaini ya kwamba haya yote ambayo umeyasikia leo yatakuwa yamekusaidia, yatakuwa yametusaidia kutuvusha. Basi naomba nirudishe kipindi kwa waendesha kipindi, nimemaliza. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lillian Joseph kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo hili kubwa zuri katika ile series ambayo tulikuwa tumeomba tuwatafute walimu kufundisha. Somo title yake kama tunavyokumbuka ni kumwabudu Mungu kwa njia ya kweli.
Tunamshukuru sana Mungu kwa vile ambavyo ameweza kumuongoza mtumishi wa Mungu katika majuma haya mawili. Tumebypass ile last week alivyosema, ambayo ilikuwa ni ya mwisho wa mwezi kwa kipindi cha maswali na majibu, lakini tuliweza kupata sehemu ya pili kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama umeingia kwa kuchelewa, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo lile ambalo tulikuwa tumeanza wiki mbili zilizopita. Title ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumeweza kujifunza mambo mengi sana. You can tell kwamba mtumishi alikuwa amejiandaa kwa based ya ile mistari mingi ambayo tumeweza kuichukua, keep in our toes muda wote kujaribisha kumnukuu, na tutapata notes nzuri kwa kweli na imani mwisho wa kipindi cha leo. Lakini kama kawaida ya kipindi chetu cha Bible Study huwa hatuishii hapo. Huwa tunapata nafasi ya vitu viwili. Cha kwanza ni sehemu ya maswali na majibu, sehemu ya kipekee kabisa katika yale ambayo umeweza kusikia leo na ambayo umesikia wiki ile mbili zilizopita katika somo hili. Inawezekana kuna swali unalo pale, basi tunatamani usiondoke nalo tuweze kulijadili hapa pamoja. Lakini vile vile inawezekana huna swali, lakini kuna kitu ulijisikia, umekisikia kimekunyanyua kidogo, utasema kwamba balbu ikawaka, ukasema aha, kama uliweza kupata hiyo moment, tuna amani kabisa kwamba na sisi wengine tunaweza tukapata moment hiyo kwa jinsi ambavyo wewe utakuwa umeelezea. Hilo tunaita tendo la kutoa ushuhuda. Kwa hivyo karibu. Line zetu ziko mute kwa hivi sasa. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, and then tutakupa kama dakika 2 kuuliza swali lako. Anayejibu tutampa dakika ya upendeleo, dakika 3. Tuna imani kabisa kwamba ataweza kujibu, kama atakuwa ni mwalimu mwenyewe wa somo hili ama mtumishi yote mwingine ambaye atajaribisha kujibu ya maswali ambayo yameulizwa. Karibu, swali hilo liko wazi. Changamkia muda hapo kama unazungumza na sije kwa knowledge, inawezekana kabisa bado upo katika mute. Nakumbuka basi ruksa kuwa mtu wa kwanza. Alama ya nyota nambari 6. Karibu. Studio na imani kwamba nasikika vizuri, labda sijika online yangu.
Unasikika mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Asante katika hilo, na nakusikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho na kutambua. Karibu.
Asante, asante. Nashukuru Kajeri na dawati zima la Bible Study.
Amen.
Mungu awabariki sana, lakini pia nimshukuru sana mwalimu wetu Pastor Lillian kwa namna ambavyo ametufundisha vizuri kabisa. Sasa langu ni hili, sijui kama nitakuwa nimeuliza last week, sikumbuki vizuri. Basi kama nitakuwa nimeuliza, basi nitaomba niambie kwamba hiyo ilishajibiwa last week. Hivi swali langu ni hivi, mimi kama mimi, kuna ishara gani kwa huku nje ambazo especially labda nikiwa kanisani ninaweza nikajua kama kweli ninamwabudu Mungu katika roho na kweli? Unajua kuna vigezo hapo ambavyo alivyovitoa ambapo is very true, lakini kuna wakati mwingine mtu zaka unafanya kitu tu for the sake ya kufanya. Kwa hiyo ni ishara gani ambazo mimi naweza nikatambua moyoni mwangu kwamba kweli ninamwabudu Mungu katika roho na kweli? Lakini kuna wakati mwingine naweza nikawa ninajidoubt, ninakuwa nina wasiwasi, hivi kweli namwabudu Mungu katika roho na kweli au niko katika mwili? Kwa hiyo ni ishara gani ambazo ninaweza nikajua au nikaziona kwamba kweli naabudu Mungu katika roho na kweli?
Amen. Amen. Asante sana kwa swali hilo, ni zuri. Kumbukumbu zangu sidhani kama tumelidiscuss hilo. Kwa hivyo nitalifloat katika flow. Kabla sijamkaribisha mtumishi alofundisha, kama kawaida tunapata nafasi ya kumpa mtu mwingine aujaribishe kulijibu hilo ama kulichangia. Utajuaje kwamba ufanyalo walo nzuri ni kwa roho na kweli? Mwabudu Mungu kwa roho na kweli. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, tutakupa dakika 3. Karibu tuendelee. Utajuaje? Karibu, karibu, kabla sijamuita alofundisha.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri kutoka Houston huko huko, dada Josephine, karibu.
Yeah. Yeah, mimi na unajua kujua jambo la kwanza kujua inabidi kwanza uwe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kama GPS yetu, yani ndio guidance ya kila kitu. Nafsi yako lazima ikushuhudie na Roho Mtakatifu akushuhudie pale unapofanya jema na unapofanya baya.
Kwa ukiwa hata kanisani unamwekea Mungu kwamba ni ndani ya nafsi yako itakushuhudia, kwa sababu Roho Mtakatifu atakushuhudia. Na ukiwa so connected na Mungu utapata ile feeling kabisa na ile presence ya God, uwepo wa Mungu utauona kabisa, utajua kabisa hapa mimi nimeabudu. Lakini kama umenani kimwili utajiona, unaweza tu umefanya mambo yake ya ajabu au huko hujajitakasa, utajiona, yani lazima utajua mwenyewe, lakini kujua zaidi mpaka uwe umemruhusu sana Roho Mtakatifu akutumie katika maisha yako. Kwa hiyo kwa sababu akishakuwa GPS ni rahisi sana kujua kama hapa ni mimi tu na akili yangu, au hapa kweli niko na Mungu, yani kikweli yani. Kwa hiyo mimi naona Roho Mtakatifu ndio ni mwongozo mzuri sana wa kukusaidia kuliko wewe mwenyewe, sababu wewe mwenyewe unaweza hata ukajihesabia haki, umefanya ujinga na bado ukajihesabia haki uko sawa, lakini ukimpa Roho Mtakatifu atakuonyesha kila kitu kwamba unaendelea sawa au unakosea. Amen.
Amen. Asante kwa kutuanzia discussion hii dadangu Josephine K kutoka pale Umoja Houston. Naomba nibaki nawe kidogo, na nafikiri mtaswali yuko hapo hapo kwamba umesema unakuwa na ile amani ya Roho Mtakatifu. Hebu nikuongezea dakika nyingine moja. Jaribisha kama unaweza kujaribisha kuielezea, how can you tell? Kwa sababu hapo ndipo pale ambapo nafikiri Ukristo leo kidogo tunabaki katika hilo. Mtu anaweza kawa yuko na amani kabisa kwamba bwana, mimi najua Roho ameniongoza bwana. How can you tell?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hicho kitu ndio kinachotokea sasa hivi, Ukristo unaharibika kwa sababu mtu anajiona sawa kila kitu.
Mm-hmm.
Mimi nishashuhudia mtu ameokoka, amezaa mtoto wake wa kwanza, amezaa wa pili, yaani ana ndoa ana nini na yuko vizuri, anahudumu kanisani, anajiona yuko sawa, lakini kujua ile amani ya Roho Mtakatifu, wanasema humble yourself, yaani jishushe kwa level ambayo Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, lakini ukitaka kuleta ujuaji tu hata kidogo atakuachia na utajiona uko sawa, kumbe unaangamia.
Mm.
Yaani wewe kila dakika jishushe, jichunguze, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Yaani ukiwa serious na kwa kumuita Roho Mtakatifu, ukaamua kujishusha kwa kunyenyekevu, Roho Mtakatifu atakuonyesha. Lakini ukionyesha tu mbawa kidogo, huwezi. Hata hii ya kukaa siku hizi unakuta kuna ile kujaji huyu au hivi, hata kwa watu tu, huyu afai nini, ni ile kwa sababu mara nyingi tunakuwa sisi wenyewe, Roho Mtakatifu kwa pembeni, hatumwangalii. Kwa hiyo yani Roho Mtakatifu kupa hiyo amani ya kweli na nini, yani tunatakiwa tujishushe sana, ambayo hiyo level watu wengi kuanzia wa juu viongozi hadi wa chini, unakuta hiyo ni ngumu. Kuna ile hali ya kujihesabia haki wewe, kwa sababu unajiona unasali, mfano unatoa zaka, unafanya hiki na hiki, kuna level fulani ya yaani wewe mwenyewe huwezi kuisema, lakini ndani, kwa sababu nafsi ina tabia sana kucheza na akili ya mtu, kwamba inaweza ikawa juu ukajiona kama uko sawa na ni mwaminifu, lakini ukijishusha kabisa ukamwambia Roho Mtakatifu, kibidi hata kwa kufunga au hata kwa kumlilia, naomba unisaidie, naomba unisaidie, nionyeshe wapi nakosea. Jishushe kabisa, yani ujione mimi si kitu, Roho Mtakatifu ataingilia kati. Lakini usipompa nafasi tu ukaona mimi naweza au mimi niko sawa, kisa anaingia kanisani kila siku, mimi niko sawa, unaweza pia ukawa uko sawa. Yaani kujua kama uko sawa kabisa na Roho Mtakatifu anakusaidia, yani uwe na nafasi ya kujishusha sana.
Mm-hmm.
Tunaambiwa pale Kristo alinyenyekeza mpaka utii wa mauti, yani ile level ya chini, Roho Mtakatifu ata take place na kukusaidia kama kweli una nia, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi na wale watu wenye nia ya kweli ya ndani. Ukihitaji msaada wote wa ndani, Roho Mtakatifu anafanya kazi na wewe kukusaidia.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana katika hilo nafikiri umetusogeza sasa sehemu ya kujihesabia haki based on matendo yako. Umesema vile vile jishushe, tutafika hapo. Lile moja umeliweka pale na naomba niliweke ndani ya kopo, tutalizungumzia mwisho wa mwezi. Ulikuwa katika comment yako kusema kwamba mtu let's say amezaa na watoto wawili, hana ndoa, lakini bado anatumika. Hilo naliona kwamba ni swali zuri la kuzungumzia. Tutalitumbukiza kwenye kopo pale tuone mwisho wa mwezi ya kile kipindi chetu jinsi ambavyo tunaweza tukalitanua katika hilo. Kuna mtu alikuwa anajaribisha kuingia, nisikia sauti lakini sikusikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Oh, karibu Nissan.
Amen. Mi nashukuru Mungu kwamba nimeweza kuingia kwenye kipindi leo nikasikiliza, na I don't think ninajaribisha kujibu hilo swali au labda najaribisha kuexpand tulichokipata leo. Ukiangalia mifano Pastor Lillian alikuwa anaitoa, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawajaribu watu wake kuona kwamba wamesimama wapi kiimani.
Na most of the time wale ambao wako tayari na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu wanapita salama. Na when it comes to kusema kwamba ni nini kitakufanya wewe ujue kwamba unamwabudu Mungu katika roho na kweli, ni dhamira. Kwa utu wetu wa sasa hivi, kwa sababu tuna mwongozo wa Biblia na dini yetu iko all over the place. Kuna Wakristo, kuna walokole, kuna so it's really, it's not tangible feeling. Huwezi kusema kwamba nitajisikia kwamba nimewashwa kichwani au nimepiga chafya. It's not that. But una dhamira, ni kama vile kwamba unaona umeua, unajua ni kosa na dhamira yako inakushtaki umeua, kuna damu inakulilia umeua, au umefanya tendo baya, dhamira inakushtaki. Ile instinct iliyoko ndani yako ndio roho yenyewe. Kwa sisi ambao tumebarikiwa kujua upendo na neema ya Mungu, tumepata hiyo neema ya kujua kwamba kuna Mungu ambaye anasimama. Kuna watu ambao wanaitwa dhamira na wanatenda makuu na wanabarikiwa na kila kitu, lakini hawamjui Mungu. Wanatenda haya matendo kidunia zaidi, lakini ile dhamira ya wewe kukua kwamba kila unachokitenda unakitenda according to the rules and regulations za dini yako na Mungu anavyokuonyesha. Roho Mtakatifu anasimama pale all the time, kila mtu ana access naye. Ni jinsi gani ya wewe, kama dada alivyosema hapo mwisho, kujishusha, kuwa solo where kwamba Mungu, Roho Mtakatifu akakutumia, kwa sababu sometimes unakuta una knowledge ambayo unakuwa so rigid, hubadiliki. Hata kama kuna vitu vinaonekana kwamba vinatakiwa kubadilika, Roho Mtakatifu anakukimbia kwa sababu wewe ni mjuaji tayari, kwa hiyo anakuacha. Kwa hiyo kwa wewe kujua kwamba unamwabudu Mungu katika roho na kweli, siku zote ni kujishusha. Pili, kuangalia dhamira yako. Tatu, Mungu ameweka Roho Mtakatifu ndani yetu, alisema nitawatumia Roho, yuko tayari. Sasa ni wewe ku go back in your instinct na ku make sure kwamba kile unachokifanya huhitaji kuwa questioned, as long as kiko according to the will of God, Roho Mtakatifu anakuongoza all the time. Ni hayo tu. Amen.
Amen. Asante sana. Sasa Mchungaji Lillian Joseph, nakuja kwako. Tulianza na jirani yako dada Josephine, alisema kwamba ni kuhesabia haki based on matendo yako, jishushe. Alizungumza mwisho hapo, mke wangu amezungumza kwamba ni dhamira, it's not tangible, but it's what you can do, not what you can touch. Nikukaribisha sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lillian Joseph. Shika nyundo, malizia swali letu hili. Karibu.
Amina, wamejibu vizuri sana kwa kweli, sina la kuongezea zaidi, ila nitashindilia tu. Cha kwanza kabisa, ili ujue ya kwamba utajuaje? Kwanza kabisa ukianza kujiuliza hivyo, na najua Mchungaji Mangesho ameuliza hili kwa manufaa ya wengi, maanake ndo mara zote huwa anafanya hivyo. Mara mtu atakapokuwa ameanza kujidoubt, kwa sababu pale mtu anapokuwa amekaa anaanza kujiuliza, hivi hapa naabudu au siabudu, maanake tayari Roho wa Mungu anamshurutisha. Kuna kitu hapa dada Nisa anamzungumza, dhamira. Kama unayo imani, unamwamini huyu Mungu, utaamini kile anachokusemesha saa hiyo pale. Uko katika sehemu ya kuabudu, watu wengine wanaabudu, wamezama rohoni, wewe unakaa unajiuliza maswali, something is not right. Clearly Mungu anazungumza na wewe hapa, hebu kaa sawa, hebu focus. Pengine ume lose focus, hebu focus. Dhamira itakwambia. Na mara nyingi mtu yeyote ambaye anakuwa hataki kujua ni kwamba hajajishusha. Roho wa Mungu anataka unyenyekevu, utii katika mazingira yale. Lazima ujishushe, lazima uwe na imani, lazima dhamira itakusemesha. Kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu dada Nisa, huwezi kusikia kwamba eti Mungu anakuja kupiga kibao aisee, wewe hapo unafanya sio vizuri. Mungu ni roho. Tumetoka kusoma hapa, Mungu ni roho. Kwa macho yako hivi ya maji ya nyama huwezi kumwona, lakini katika roho atasema na wewe, atazungumza na wewe, atasema na sisi. Kwa hiyo katika imani tutajua kabisa, kwa sababu ninamwamini Mungu, shetani hawezi kunisemesha mimi, ni Mungu anasema ndani yangu. Kwa hiyo lile linalozungumza ndani yangu ni Roho Mtakatifu ananisemesha. Ndio maana nilizungumza kwamba Roho wa Mungu lazima atatushurutisha. Roho wa Mungu anachunguza mioyo yetu, ndivyo Biblia inasema katika Warumi 8:27, na anasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Kwa Mungu atajua nia ya roho yako ikoje. Kama uko sawa atakwambia hapa hujakaa sawa. Ukiona unaanza kujiuliza, that means Kitendo cha kujiuliza tayari dhamira inakwambia kwamba you are not good, you are not doing good. Hebu jaribu kujirekebisha, kaa vizuri uweze kuabudu. Kwa hiyo how will you know? Kwa kwanza kabisa lazima uwe na imani. Ukiwa na imani hutakuwa na doubt Mungu atakachokuzungumza nacho, lakini kama ukiwa na doubt ujue kabisa hapo hauko sawa. How will you know? Dhamira itakusemesha. You know, utajua kwamba hapa siabudu katika roho na kweli, hapa inabidi nibadilike. Na Mungu anasema na sisi all the time, sema sisi ni wabishi, hatutakagi kusikia, tunapingana, roho zinapingana, mwili unataka hivi, mimi nataka nikae, wakati roho wa Mungu amesimama, nyanyua mikono uabudu, funika macho yako, usiwe distracted. Akisema mimi nataka tu nikae, nataka nitoke nje, unajikuta unatoka nje nini? It's a distraction. It's a distraction from the pit of hell. Lakini Mungu, roho wa Mungu anakusemesha ndani yako. Kwa hiyo you will know kwa dhamira jinsi Roho Mtakatifu atasema na wewe ndani yako na utamsikia. Sema tunakuwa wabishi kwa sababu hatutaki kusikia, tunataka kukubishana na Mungu, tunataka kubishana na Roho, lakini dhamira inasema kweli ndani yetu. Roho Mtakatifu anajua nia ya mioyo yetu, ndio hiyo dhamira huko ndani. Amina.
Amen, amen. Sana sana kwa jibu hilo, na niseme kwamba majibu hayo tumeweza kuyapata kwa siku ya leo. Nirudi kwa kakaangu Mchungaji Magesho katika swali lako. Je, tuko pamoja?
Yes, tuko pamoja kabisa, yani nimebarikiwa kwa majibu vizuri tu. Ila kutoka je, nilikuwa na swali lingine lakini tuliweke kapuni kwa ajili ya wakati wa maswali na majibu. Je, watu wanaoongoza worship wanaposimama pale mbele, je, wanaweza wakahisi au kudadisi au kugundua kama wale watu wanaowaabudisha au labda ni kile neno kama wanaabudu katika roho na kweli? Yaani wanapokuwa pale mbele, au yule mtumishi wa Mungu amesimama pale labda anaongoza ibada, anaweza akadadisi au kuconnect kwenye ulimwengu wa kiroho kama waumini wanaabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo niko tu like a follow up question. Asante sana.
Amen. Amen. Yep, nimelipenda hilo swali na nakushukuru kwa maturity ya kuweza kuobserve time. Kwa hivyo tutaliweka katika kapu letu hilo mwisho wa mwezi, pamoja na ile comment moja dada Josephine nataka tuitanue kidogo, tutakufanya hivyo mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta. Chukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kipekee wale ambao walipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Mchungaji Magesho katika swali pekee tulipata leo. Dada yangu Josephine kutoka pale Umoja Houston kwa changizo, mke wangu Nissan katika changizo lako, mkufunzi wa siku ya leo of course, mchungaji Lillian Joseph kutoka pale Umoja Houston, kwa kutuweka vizuri kabisa katika somo hili zuri. Kama kawaida yetu basi notes zitatumwa baada ya kipindi, recording zitakuwa zimekuwa attached zote mbili ya part 1 na part 2 ili uweze kupata wakati mzuri kabisa wa kuweza kujieleza zaidi, kujifunza zaidi katika somo letu la siku ya leo. Kabla hatujatawanyika, basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu wa 4, and then atarahisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study kwa kutuletea walimu wazuri wenye upeo mkubwa wa kutufundisha kama ilivyo mtumishi wa Mungu Pastor Lillian. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Pia nichukue nafasi hii nzuri kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Pastor Lillian kwa jinsi ambavyo ametufundisha series hii vizuri kabisa juu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu akubariki sana mchungaji kwa fundisho zuri sana.
Amen, amen. Asante baba.
Amen. Basi baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye declaration, na declaration yetu ni kufunga roho, kufunga madhabahu, kuharibu madhabahu za kishetani katika nchi ya Marekani na katika state yako. Kwa utakwenda kuharibu madhabahu za kishetani, na nipende kukutia moyo uingie Jumamosi kwenye vipindi, wakati walimu wetu watakwenda kuchambua kwa kina juu ya mada yetu hii ya mwezi wa 4. Basi kwa pamoja tuende kwenye declaration. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa sababu umesema wawili au watatu wakikusanyika pamoja uko katikati yao.
Yes Baba, kwa jina la Yesu
Na asante kwa sababu umetupa mamlaka
declare uwezo wako na nguvu zako Baba
ya
Katika jina la Yesu
juu ya
kusambaratisha
Kristo wa Nazareti
madhabahu zote za adui
madhabahu zote za
Kwa jina la Yesu, kwa jina la
katika state
kishetani
Yesu,
Asante Mungu kwa
zote
kwa jina la
sababu
katika
Yesu.
hizi Baba,
umetenda
Baba,
nchi ya Marekani na
kusambaratisha
katika jina la Yesu
katika state yangu ya
madhabahu zote za kishetani katika
tunasimama
Texas.
nchi ya
kuajili ya kuharibu
Kila
Marekani na
tunakwenda kinyume
madhabahu yote
madhabahu ambayo
kila mambo yaliyoko
ya
na mipango yote
imesimama
katika jina la Yesu
giza
ya adui
Kristo wa
kwa ajili ya
yanayoenda kinyume na
Nazareti aliye
kuharibu
katika
hai.
mapenzi yako
makusudi yako,
state zote Baba,
katika taifa hili la
Tunasambaratisha kwa
kwa ajili ya
Marekani na
jina la Yesu
katika
kulinda hali ya
katika taifa yangu
jina la Yesu
Kristo, kwa jina la
kutokuwa na
Kristo
Yesu
furaha na
kwa jina la
Kristo wa Nazareti
amani katika
tunasimamia
Yesu, kwa
taifa,
uwezo wako,
jina la Yesu
hai.
tunasimamisha
kwa ajili ya
Baba,
tunang'oa
damu yako Yesu,
tunang'oa
hayo
kuchunga kusudi
kila mapando
madhabahu,
lako juu ya
ya adui katika
tunayavunja
kanisa,
Mungu ukapate
vunja
siti zote,
kuonekana
tunakwenda
tunabomoa na
maashera yote,
kuvunja madhabahu
kuharibu, tunaangamiza kwa
masanamu yote tunayaharibu
e Baba,
damu ya Yesu,
katika
kwa jina la
katika
jina la
Yesu,
jina la Yesu
Yesu Kristo mwana wa Mungu
katika jina la
tunaharibu,
aliye hai.
Yesu
tunabomoa katika
Kila
tunayateketeza kwa
jina la
madhabahu yote
moto, kwa
Tunang'oa kila
Bwana
moto, kwa
Yesu Mungu,
mapando ya
moto,
tunakwenda
adui katika jina la
katika jina la
simamisha damu yako
Yesu,
Yesu
Baba,
mapando yote ya
kuiteketeza
tunafutilia
shetani katika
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 mbali
jina la
siti zote, katika
majina
Yesu
jina la Yesu Kristo.
nchi ya
yote ya
Kristo mwana wa Mungu
Marekani,
pepo ya
aliye hai.
katika
Haleluya,
kishetani
jina la
haleluya.
yote
Andiko ya kwamba
Yesu Kristo wa Nazareti aliye
tunayafutilia mbali kwa
wawili au
hai,
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umesema utafanya.
Hayana uwezo, hayana mamlaka juu ya kesi yangu ya kikesi na taifa hili
Nasi tumesimama kwa pamoja tukideclare
katika jina la Yesu,
na katika familia yangu, katika community yangu,
ya jambo hili, ya
jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika
chukizo hili katika jina la
Ng'oa kila
jina la Yesu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba Mtakatifu,
jina la Yesu.
Baba na Mungu wangu, naomba na
ninakushukuru, ninasema
Shukuru kwa
kushukuru.
asante Mungu kwa sababu
sababu kila
Amen, amen, amen.
imekuwa katika jina la Yesu, amen.
Basi itakwenda kutoa baraka za mwisho, lakini Brother Jerry atakapokuja kuzungumza atagusia kongamano letu la Houston ambalo linaanza siku ya Jumamosi. Kwa nitatoa baraka za mwisho na Brother Jerry atalizungumzia hilo wakati wa kuhitimisha kipindi. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika nasaha zako, vile vile kutuongoza katika declaration ya outreach kwa mwezi wa 4 na kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Kama ilivyodokeza hapo kuhusu tangazo moja tutakuwa nayo kwa siku ya leo, ni semina ya neno la Mungu ambalo itakuwa hosted na wenzetu wa Umoja Houston. Itaanza siku ya Jumamosi tarehe 6 saa 6 mchana mpaka saa 12, na siku ya pili na ya mwisho itakuwa ni April 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Mtumishi wa Mungu ambaye ni guest of honor katika semina hiyo ni Bishop Dr. Dastan Maboya kutoka pale Tanzania, na amekwisha wasili tayari kwa Marekani. Nafahamu kwamba alikuwa yuko eneo la Dallas kwa huduma weekend hii iliyopita. Basi tujipange kwa ambao tuko Houston na wale ambao tuko karibu na Houston, na hata kama uko mbali, Mungu akaweza kukubariki ukaweza kuwepo pale tarehe 6 na tarehe 7, basi itakuwa ni jambo moja kubwa la baraka. Mshikozi Mchungaji Gilbert Wela atakuwepo pale, ambaye ni mchungaji kiongozi wa huduma ya pale. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Lillian Joseph atakuwepo, caretaker wetu pale, mchungaji pale, na mchungaji kiongozi wa makanisa haya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua naye atakuwepo pamoja na viongozi wengine wengi tu. Kwa hivyo tafadhali make effort kuweza kuwa pamoja nasi katika semina hiyo ya semina ya neno la Mungu weekend hii tarehe 6 na tarehe 7 katika hiyo mida ambayo umeweza kuisikia. Naam. Kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kipekee mtumishi wa Mungu Mchungaji Lillian Joseph kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa katika majuma haya mawili katika somo hili kubwa kabisa. Na kipekee basi naomba niwatambue baadhi ya watumishi ambao nimeona katika line, ukiacha ambao umeweza kuwasikia kwa maana ya mchungaji Mangesho pamoja na mchungaji Reverend Dr. Absalom Nasua. Nimefarajia kumwona Mama Elizabeth Okoth yupo katika line, na kutambua dada yangu Mwalimu Olivia Andrew kutoka pale Jersey, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo na kuona Mwanga Kilimanjaro, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw vile vile na kuona ukiwa pale Arusha ama sijui Nairobi kwa siku ya leo. Wote kabisa tunawashukuru, na kumbuka basi hili ni tamati ya somo hili. Tunaanza wiki mpya wiki ijayo na somo jipya kabisa, kuwa katika standby uweze kupata. Ni somo ambalo kwa kweli utafurahi kuweza kulisikia, na again itakuwa ni mwendelezo katika yale masomo ambayo ulikuwa umeweza kuomba tuweze kuwafundisha. Kwa hivyo itakuwa ni tarehe 11 sehemu ya kwanza ya mwezi huu, na tarehe 18 ya mwezi huu somo hilo litafundishwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja. Takupa title Sometime next week, but kuwa katika standby, na tafadhali utakupata ile flyer kama kawaida iforward kwa wengine, kama ambavyo flyer itakayotumwa jioni ya leo kuhusiana na semina ya pale Houston, tuna imani kabisa kwamba utaweza kuiforward kwa watu wengine. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba yetu ya Texas, na kwa wale wenzetu outreach, basi kumbuka tuna mada mpya ambayo imeanza wiki hii. Kumbuka kujipanga kuweza kushirikiana nasi Jumamosi hii kama kawaida, na information zote utazipata katika kundi lako lile la WhatsApp. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.